Sharifa Sadiki Gamba. Tunashukuru sana Mama Samia kutukumbuka kwa hizi neti ili kupunguza malaria. Tumefurahi sana kupata neti. Nawaambia jamani, acheni kufugia kuku wala samaki wala hizi neti hazileti kunguni, ila hizi neti zinasaidia sana kupunguza malaria. Hizi neti zina dawa. Jamani, tujitahidi sana kuweka neti katika vitanda vyetu ili kuepuka malaria.
Hoja kwamba zinapunguza nguvu za kiume nao vipi, unazungumziaje hilo?
Hilo tatizo ni uzushi na uongo, hakuna kitu kama hicho. Hazipunguzi nguvu za kiume. Hizi ni neti salama kwa afya zetu.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Kaliche, mjumbe wa serikali ya mtaa Viwandani. Tunamshukuru Mama Samia kwa ajili ya watoto wetu waishi vizuri ili wasiwe na ugonjwa wa malaria, anatokomeza malaria. Wanaofugia kuku wanafanya makosa. Hizi zinatolewa kwa ajili ya kutusaidia sisi tusiweze kuambukizwa na malaria. Hata kama mtu anaenda kufanya kuvulia samaki au kwenda kufugia kuku, huyo hastahili kupewa, na akionwa huyo basi ashtakiwe ili aweze kulipa.
Mimi naitwa ndugu Matias Shija Masaru, ni mtendaji wa mtaa wa Kaunda. Kwanza namshukuru sana mama yetu Samia Hassan. Yaani vyandarua hivi amevileta, kwanza ni nzuri, ziko kwenye standard, ila tunaomba wananchi sasa hivi vyandarua ambazo tunawagawia wasije wakavitumia kwa ajili ya kufugia kuku. Yoyote tutakayemkuta amefugia kuku, maana yake sheria iko mikononi mwake. Nadhani tunaomba tu sasa wananchi, kwa sababu tayari tumeshafanya matangazo na tayari tunawaandikia message kwa ajili ya kuja kuchukua hizi vyandarua. Maana tunaomba sasa wananchi wajitokeze kwa wingi, wasitoe malalamiko kwamba oh, watendaji hatuwaoni. Maana yake tunaomba waje kwa wingi.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu, kata ya Mjini, manispaa ya Shinyanga. Zoezi hili la ugawaji wa neti lililoanza kugawiwa hapa katika manispaa yetu ya Shinyanga, namshukuru sana Mama Samia kwa wazo na fikra ndani ya serikali yake kutuletea neti manispaa ya Shinyanga, kata ya Mjini na mtaa wa Miti Mirefu ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Lakini watu wanapopambana na malaria wakaondoa kabisa malaria, nadhani uchumi wa nchi hii unaweza ukapanda zaidi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mama Samia kwa kufikiria hili na kuleta neti kwa kila kaya. Mkoa wetu wa Shinyanga kwa takwimu tulizonazo sasa ni ya 4 kwa maambukizi ya malaria. Kwa hiyo tutakapogawiwa neti hizi, nadhani tutapunguza maambukizi ya malaria katika mkoa wetu na tunaweza tukawa ni wa kwanza kupambana na malaria. Wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Shinyanga, kata ya Mjini na mtaa wa Miti Mirefu, wazitumie kiusahihi neti walizogawiwa, wasizitumie kwa ajili ya ufugaji au uvuvi. Maana tunasikia kuna baadhi ya maeneo wanapopewa neti wanatumia kwa ajili ya uvuvi au kuzungushia vifaranga. Kwa hiyo nawashauri wazitumie kwa ajili ya ukingaji wa mbu waambukizao malaria. Kwa hiyo nashauri sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga tuzitumie kiusahihi neti tunazogawiwa.
Naitwa Simoni Mashishanga, ni afisa mtendaji wa kata ya Mjini katika manispaa ya Shinyanga. Leo tuko katika zoezi la kugawa neti kwa ajili ya wananchi kwa ajili ya kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Naam.
Napenda kutoa wito kwa wananchi kutumia neti hizi kama wanavyopewa maelekezo kwa ajili ya kuwasaidia wenyewe kujikinga na malaria. Wasizitumie kwa ajili ya shughuli zingine kama vile kufuga kuku na kufunga kwenye mabustani. Ni kosa la jinai. Na napenda kutoa shukrani nyingi kwa mama yetu Mama Samia kwa msaada huu aliotoa kwa kuonyesha kujali familia zetu pamoja na watoto na wake zetu. Mungu aendelee kumbariki na aendelee kupata hekima na busara kwa ajili ya kutuongoza wote. Nawaalika wananchi wote wafike kwenye ofisi za serikali za mitaa kwa ajili ya kuchukua neti zao, zipo, wasiwe na wasiwasi wala hofu yoyote. Mungu awabariki. Utaratibu tulionao, tumepisha gari ya matangazo, lakini kwa sababu katika fomu zile za maombi ya kuwapatia neti tunazo namba za simu, tumefikia hatua ya kuandikia message ili wawahi kuja kuchukua neti zao kwa ajili ya kuanza kuzitumia haraka iwezekanavyo.